Hospitali ya wilaya ya Lushoto inapitia changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu mkubwa wa wauguzi, lakini hospitali yetu imepanga kuajiri wauguzi watano katika mwaka huu wa fedha ambao tunaenda kupanga bajeti kwa ajili ya kuongeza wauguzi ambao tutawalipa kutokana na mapato ya ndani ya hospitali yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali yetu ina changamoto ya miundombinu kwa ajili ya kuhudumia watoto, lakini kwa kushirikiana na shirika la GIZ tunaenda kupanua eneo kwa ajili ya kuwahudumia watoto na tayari wameshapanga bajeti, tunasubiria utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uhaba wa vifaa mbalimbali vikiwemo, tuna upungufu, sio uhaba kwa sababu vingine vipo, wa vifaa vya kuwapatia watoto joto, lakini pamoja na matibabu ya manjano. Kwa hiyo kwenye mwaka huu wa fedha tumepanga bajeti kwa ajili ya kununua vifaa hivi, lakini pia tunashirikiana na wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kuhusu ugonjwa huu wa watoto wanaozaliwa na njiti ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaweza kuishi. Tunashukuru pia tumeweza kupata mtaalamu ambaye ni daktari bobezi kupitia GIZ ambaye ameshirikiana na wataalamu wetu na kuwapa mafunzo kazini, ambaye tunaendelea kuwa naye hapa mpaka pale ambapo mdau atakapokuwa amemuondoa au muda wake utakapokuwa umeisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuboreshea miundombinu ya afya, upatikanaji wa vifaa tiba na kutuongezea watumishi wa kada mbalimbali. Pia tunawashukuru waheshimiwa wabunge wetu, Mheshimiwa Shaban Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto, Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo, kutusaidia kupeleka umeme kwenye jengo la kuzalishia hewa ya oksijeni. Vile vile tunamshukuru mdau wa shirika la Improving Tanzania Foundation kutuletea umeme jua na mashine ya kuondoa manjano kwa mtoto na huduma mbalimbali za watoto. Tunamshukuru mdau wetu wa GIZ kutupatia elimu kwa watoa huduma, kutupatia vifaa tiba, matengenezo mbalimbali pamoja na kutupatia daktari bobezi na watoto wachanga, neonatologist, ambaye kwa kweli amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nahitimisha kwa kauli mbiu inayosema huduma bora kila mahali. Nikisema huduma bora tuseme kila mahali. Huduma bora kila mahali. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.